Naam, mahakama hapa nchini mnamo siku ya Jumatano tarehe 2 Agasti mwaka 2023 imeweza kutupilia mbali agizo lake Bwana Rais William Samoei Ruto la kuweza kuruhusu miti kukatwa hapa nchini, kinyume na agizo la Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambalo aliweza kutoa mwaka 2018, agizo ambalo lilikuwa linazuia miti isije kakatwa hapa nchini kwa sababu miti ni muhimu kwa uhai wa binadamu. Karibu niweze kukujuza mbona mahakama hiyo imeweza kukataa agizo la Bwana Ruto kuruhusu miti kukatwa nchini, pamoja na tuweze kuangazia umuhimu wa miti pamoja na misitu katika taifa la Kenya ama ukipenda dunia nzima. Haujaweza kukosea mtazamaji kuweza kulike hii video mtazamaji, haujaweza kukosea kuweza kuitizama hii video. Kile ambacho nakuomba ili uwe ukipata mambo kama haya kila siku, kipindi ambapo tunakupakulia matukio ambayo yameweza kutokea hapa nchini, tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription. Ukishapiga subscription, tafadhali chukua sekunde nyingine uweze kulike video ama ukipendezwa uweze kuturn on notification ili kipindi ambapo tunaachia video uwe wa kwanza kabisa kuweza kuipakua. Vile vile mtazamaji, na kuomba kama umeweza kupendezwa, umeweza kuona hizi habari ni mzuri kutoka mahakamani ambazo zimeweza kuzuia sheria za Bwana Ruto ziweze kuwafikia ama habari hizi ziweze kufikia watu wengine wengi, tafadhali share ili uweze kufikia watu wengi huko nje waweze kujua kile ambacho kinaendelea hapa nchini. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Usije ukashangaa kuna kijibaridi, so hivyo leo nikaamua wacha nivalie hichi kitu. Usishangae mtazamaji wangu, kipindi ambapo unazidi kutusemeza kile ambacho nakuomba, tafadhali tujulishe eneo ambalo upo sasa hivi. Kama upo ndani ya +254, tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kutujuza mkoa, pamoja na kama upo nje ya taifa la Kenya tujuze mahala ambapo ulipo sasa hivi ili tuweze kusemezana kwa urefu. Mtazamaji, siku za hivi karibuni Bwana Rais William Samoei Ruto amekuwa akinyolewa zaidi. Hii ni siku ya pili ya mwezi wa Agasti, ameanza kunyolewa mapema na mahakama hapa nchini. Mahakama ya High Court inayosimamia mambo na environment imeweza kutupilia mbali agizo lake la kuweza kuruhusu miti ama ukataji wa miti kutoka misitu ya hapa nchini kwa sababu inaharibu mazingira ama ukataji huo wa miti unaharibu mazingira. Je, mbona Bwana Ruto anataka kwenda kinyume na sheria? Yeye kila kitu ambacho anakifanya ni kinyume na katiba. Mnamo mwaka 2018 Rais mstaafu Uhuru Kenyatta aliweza kusema kwamba hapana, miti isikatwe kwa sababu miti plus na misitu ndio husafisha hewa safi, binadamu wanapata hewa safi ili kuendelea kupumua. Jinsi ambavyo unaona hapo, court suspends Ruto's directive on logging. Umeweza kuona mtazamaji, Environmental and Land Court sitting in Nairobi has temporarily suspended President William Samoei Ruto's directive that lifted a countrywide ban on logging. Umeweza kuona mtazamaji, Bwana Rais William Samoei Ruto alipoingia mamlakani aliweza kubadilisha sheria. Anataka kuonekana kwamba yeye anafanya vitu kinyume na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Kwani Uhuru Kenyatta alikuwa mjinga kipindi ambapo aliweza kusema kwamba ukataji wa miti wacha uendelee kusitishwa hapa nchini kwa sababu mazingira masafi yanaharibika, kwa sababu miti unajua ni tourist attraction. Kuna ile miti ambayo inapatikana hapa nchini haipo kwenye dunia za kima, ama mataifa ya kigeni. Kwa hivyo watu wanakuja hapa nchini kuangalia. Bwana Ruto yeye kipindi ambapo alipoingia mamlakani aliweza kusema kwamba hapana, wacha miti ikatwe. Justice Ongote noted that the application that was filed by the Law Society of Kenya LSK was duly merited and certified as an urgent by the court. Kuna kesi ambayo iliweza kuwasilishwa mahakamani na kikosi cha mawakili ama ukipenda chama cha mawakili kinachosimamiwa naye Eric Theuri. Kesi ambayo waliweza kusema kwamba wameweza kuomba mahakama iweze kuzuia ukataji wa miti, na kwa kweli mahakama hiyo ilipoweza kusoma kesi hiyo waliweza kucertify kwamba kesi hii ilikuwa na uzito, hivyo basi ukataji wa miti ambao Bwana Ruto aliweza kuamuru Unafaa kufanya nini? Unafaa kusitishwa hapa nchini kwa muda. Consequently, Justice Angote asked the respondents, including Attorney General and five others interested parties, to file their responses within 5 days. Unajua bwana Justin Muturi ndiye Attorney General ambaye anawakilisha serikali mahakamani. Hivyo basi bwana Attorney General atakuwa anawakilisha serikali mahakamani kuweza kuona kama anaweza kupingana na agizo la mahakama ya High Court ambayo inasimamia mambo na mazingira, ambayo imeweza kusimamiza ama imeweza kusimamisha kwenye radhi ukataji wa miti hapa nchini. Ukiweza kuangalia mtazamaji, orders are guaranteed staying the government directive on the revocation of the gazette notice previously issued for degazettement of forest areas, designating areas such as forest and reintroduction of the shamba system. The petitioner, which in this case is the Law Society of Kenya, has leave to file a further affidavit within 3 days of serving, Justice Angote aliweza kusema. Kwa hivyo hiyo ndio ile sheria ambayo iliweza kutoka mahakamani ya kuweza kuzuia ukataji wa miti hapa nchini. Further, the judge ordered that the application to be heard into parties virtually on Monday, August 14th and at 10 a.m. when the court will review the orders and give directions. So jaji huyu Angote aliweza kuamuru kwamba kesi hii itakuja kusikilizwa kuanzia tarehe 14 Agasti na hakuna haja wa Law Society of Kenya pamoja na Attorney General waweze kufika mahakamani. Hapana, watakuwa wanaangalia kupitia kwa njia ambayo inaitwa ya kimtandao. Unakuwa unaangalia mwenzako kupitia kwa TV na unazungumza akikuona. Umeweza kuona hakuna haja ya kwenda kutumia pesa nyingi kuelekea mpaka mahakamani. Umeweza kuona. In what will be seen as the first victory for the Law Society of Kenya, Justice Angote granted three prayers that the lawyers body had sought, including blocking the implementation of President William Samoei Ruto's order on logging. Ruto announced on Sunday, July 2, ama ukipenda July 2nd, 2022, that he was lifting the ban on logging that had been in place since 2018. The ban was put in place to protect Kenya's forest from illegal logging and to help the country meet its climate change goals. Umeweza kuona mtazamaji? Kwani wacha nikuulize. Bwana Ruto nimekuwa nikimuona akitembea kwenye mataifa kama vile Egypt, South Africa akienda ku address masuala ya climate change ama ukipenda masuala ya tabia nchi. Kwani hizi vitu ambavyo amekuwa ama hivi vitu ambavyo amekuwa akienda ku address huko, anachangia ukataji wa miti, anaenda kusema huko miti ikatwe, kwa sababu hizi sheria ziliweza kuwekwa mnamo mwaka 2018 kwamba miti isikatwe. Yeye amekuja akisema kwamba miti ikatwe, na yeye ukiweza kuangalia ndiye ambassador ambaye anachochea kwamba environment pamoja na mambo na climate change yaani environment iweze kufanya nini? Iweze kufanywa iwe safi, mazingira yaweze kufanywa yawe safi. Tumemwona akitoka hapa nchini akielekea kila rubaa za kimataifa kuweza kuzungumza. Umeweza kuona mtazamaji. However, Bwana Ruto noted that the ban had led to job losses and economic hardship in some parts of the country and that lifting it will help to create job and boost the economy. Kwani mtazamaji, uzuiaji wa ukataji wa miti ulikuwa umefanyaje kazi zikaweza kukosa hapa nchini? Ama hii ni mojawapo ya ajenda ambazo aliweza kupeana kipindi cha kampeni kwamba tunataka kuweza kuunda ajira kwa vijana. Kwani ajira kwa vijana itakuwa ni ya kukata miti, mtazamaji wangu? Nataka tu tusemezane ukweli. Ndio huyu anasema hivyo. It had led to economic hardship. Economic hardship, mtazamaji. Hii misitu nimekuambia kwamba hii ni tourist attraction. Kuna ile miti ambayo iko hapa chini, unakuta kwamba kule nje za ng'ambo hakuna. Wale wazungu ambao wanakuja hapa nchini wanalipa kitu kidogo kuweza kuiona. Alafu Bwana Ruto yeye anasema eti kwamba it had led to economic hardship. Mtazamaji wangu, umeweza kuona ukataji wa miti, tumeweza kuona tangia alipoweza kuondoa hiyo sheria ambayo ilikuwa inazuia, tumeweza kuona miti ikikatwa, magari yakisomba miti hapa na pale hapa nchini.
Ukataji huu wa miti umekuwa ukiangaziwa na vyombo vya habari hapa nchini, wakiwa wanakataa ukataji huu wa miti ambao Bwana Ruto anachochea. Je, mbona Bwana Uhuru Kenyatta yeye hapo awali aliweza kuzuia ukataji wa miti? Je, Bwana Uhuru Kenyatta aliweza kuona kitu gani bora kwenye kutunza mazingira, kutunza miti kwenye misitu? Kumbuka mwaka 2011 kipindi ambapo nilikuwa nafuatilia matukio kwenye televisheni, kipindi ambapo nilikuwa mchanga tu kidogo hivi, niliweza kumuona Bwana Ruto kipindi ambapo alikuwa waziri wa kilimo akichangia kwenye motion ambayo ilikuwa imeletwa bungeni akisema kwamba msitu wa wapi huko Kerio Valley ama wapi, kuna msitu wa Kerio Valley I think usije ukakatwa kwa sababu unachangia kwenye mazingira, ukuaji wa mazingira bora. Mbona sasa hivi kipindi ambapo amekuwa rais anataka kwamba misitu hapa nchini iweze kakatwa, misitu ikatwe ichome sijui ni makaa, misitu ikate sijui ifanye nini? Je, Bwana Uhuru Kenyatta aliweza kuona kitu gani bora katika utunzaji wa miti hapa nchini? Ama umuhimu wa miti ama umuhimu wa misitu ni upi hapa nchini? Kinyume na Bwana Ruto jinsi ambavyo ameweza kuamua kwamba misitu iweze kukatwa. Kitu cha kwanza mtazamaji wangu, misitu kipindi ambapo imeweza kulindwa, miti kipindi ambapo imeweza kulindwa, huwa inasaidia sana katika upande wa utafiti, yaani what we call field research centers. Aswa au madaktari huwa wanatumia sana sana, kuna hii yani wanaenda kufanya utafiti kupitia kwa miti mbalimbali mbali. Kuna mtu unaweza kuta kwamba wameweza kuunda dawa kutoka kwa miti hapa na pale. Sasa imagine kipindi ambapo miti imeweza kukatwa, tutaenda wapi kufanya research? Tutaenda kufanya research kutoka wapi? Tutaenda kufanya research wapi mtazamaji wangu? Huo ndio muhimu wa kwanza, ni research, it assists in researching centers. Kitu cha pili mtazamaji wangu, misitu plus na miti ni tourist attraction, kitu ambacho tumeweza kuzungumza kipindi ambacho sasa miti hii inakatwa. Wale wazungu ambao maybe kule ng'ambo kwao hakuna miti ambayo ipo hapa nchini watakuja kuangalia nini? Na unajua kipindi ambapo wanakuja hapa nchini wanaacha kitu kidogo, na hichi kitu kidogo huwa na kinasaidia. Kuna wale ambao wameweza kuajiriwa kuweza kufanya nini, kuweza kulinda misitu, nao wanapata kitu kidogo ha? Kitu kingine tumeweza kuelewana ni tourist attraction. Kitu kingine huwa inachangia sana sana kwenye ukuaji wa environment. Umeweza kuona mazingira, yani miti hufanya mazingira yanakuwa bora, yani tena wanafanya miti inafanya hewa inakaa safi. Just imagine wanasema eti kwamba aye, nimeweza kusahau mambo na masomo kidogo. Trees it absorbs what? Carbon 4 oxide and it gives out what? Oxygen. So wakikata miti ni gani ambayo ni nini ambacho kita absorb carbon 4 oxide alafu ki give out what we call oxygen? Sijui kama nimeweza kutamka hilo vitu vizuri ama nimeweza kusahau mambo na masomo. Ilikuwa ni kitambo tangia nilipoweza kutoka shule mwaka 2016. Hapo nimeweza kusahau mambo na masomo kidogo. Alafu muhimu mwingine mtazamaji wangu, unajua kuna wale ambao hawapendi sana sana kutumia dawa za hospitali, wanaamini zaidi kutumia dawa za kienyeji. Umeweza kuona mtazamaji wangu, unakuta kwamba kuna wale wazee kwa jamii, wale wazee wa kitambo, anaelewa kwamba kama ni miti miarobaini, miarobaini inaponya ugonjwa fulani, so tunafaa kwenda kutafuta mizizi fulani, tutafute matawi fulani, tuswage, tupee mtoto mdogo, mtoto mchanga ama tupee mtoto mdogo akunywe. Kuna ule ugonjwa ambao unakuta unaingilia mtoto, haupaswi kuweza kuchukuliwa hospitalini. Unakuta kwamba akina mama, akina baba wanachukua watoto wao kwa wale wazee wa kitambo, wanawapea dawa za kienyeji. Unakuta kwamba ameenda msituni, ameweza kuchuma matawi fulani, ameweza kuchimbua mizizi fulani, alafu akaweza kuunda dawa na dawa hizo huwa zinaponya. Sasa kipindi ambapo Bwana Ruto anaruhusu ukataji wa miti, dawa hizi za kienyeji zitatoka wapi? Je, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi baada ya mahakama kuweza kuamua kwamba wacha tusitishe huu ukataji wa miti? Bwana Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa anajua kila ambacho alikuwa anafanya kipindi ambapo aliweza kuzuia ukataji wa miti mwaka 2018.
Kama umeweza kuridhika na uamuzi wa mahakama kuweza kuzuia ukataji wa miti, na kama umeweza kuona ubora wa miti, tusemeze, toa mchango wako wa maoni mtazamaji wangu. Na kama umeweza kuona kwamba mahakama imeweza kufanya vibaya, bila shaka umeweza kuruhusiwa pia mtazamaji kuweza kutoa mchango wako wa maoni. Sema nasi na rejea na mingi zaidi ili tuweze kuona jinsi ambavyo tunasaidiana. Je, wewe unaona kwamba misitu iko na umuhimu hapa nchini? Mahakama imeweza kuamuru vizuri kuweza kuzuia ukataji wa miti? Sema nasi na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Haujaweza kukosea mtazamaji kuweza kubonyeza video hii uweze kuitizama. Kipindi ambapo mtazamaji unatizama video hii alafu una like kisha una turn on notification bell, utakuwa umejikatia tikiti mzuri kabisa, nafasi mzuri kabisa ya kuweza kupata matukio yetu kuanzia sasa hivi kwenda mbele, kwani kipindi ambapo tutakuwa tunaachia matukio YouTube peke yake na kunotify kwamba Kenyan Media wameweza kuachia matukio hapa hivi, njoo ukayatizame, usicheze mbali. Mr. Eagle 8 ndilo jina langu.